Nitasoma haraka haraka alafu tuende kwenye vipengele husika. Anasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Anasema tumeokolewa kwa neema, na kwa maneno kama nilivyokuambia, tunaponywa kwa neema, tunafunguliwa kwa neema, kila kitu nakipata kutoka kwa Mungu kwa neema. Mstari wa 6 anasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. 8. Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo akajisifu. Nisome mstari wa 8 na wa 9 kwenye Biblia Habari Njema. Anasema, maana kwa neema ya Mungu mmekombolewa kwa njia ya imani. Jambo hili si matokeo ya juhudi zenu, bali ni zawadi ya Mungu, wala halitokani na matendo yenu wenyewe, asije mtu akajisifu. Kwa hiyo anasema wokovu ni zawadi kutoka kwa Mungu, hautokani na matendo wala juhudi za mtu binafsi. Na Mungu amefanya hivyo ili asitokee mtu akujisifu. Na changamoto tulionayo katika Wakristo ni kwamba tunapenda kujisifu. Ama sio hivyo? Tunasema hii haiendi hivyo. Wewe unadhania mtoto wako ataokoka hivi hivi? Haiendi hivyo. Mimi nilifunga, mama nani hii, nilifunga 7 kavu. Alafu nikachukua na sadaka nene nikaweka kwenye bahasha nikamtolea Mungu. Wewe unadhania hivi hivi tu? Wangapi wanajua huo sema? Mbona mmekaa kimya sana? Imewagusa ni? Haiendi hivi hivi. Anasema kila kitu ni zawadi, ni kwa neema. Tuko sawa? Sasa kuna mambo kadhaa nataka tuiangalie. Nitarudia kusoma ule mstari wa 8 na wa 9 tena. Anasema, maana kwa neema ya Mungu mmekombolewa kwa njia ya imani. Jambo hili si matokeo ya juhudi zenu, bali ni zawadi ya Mungu, wala halitokani na matendo yenu wenyewe, asije mtu akajivunia kitu. Ngoja nikupe mifano miwili ili uweze kuelewa nazungumza nini. Kwa kuwa tuko kwenye Waefeso, turudi mlango wa kwanza. Tuanze mstari wa 3. Anasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za roho katika ulimwengu wa roho yake Kristo. Anasema ulimwengu wa roho uko ndani ya Kristo. Sawa? Sio Kristo yuko ndani ya ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho uko ndani ya Kristo. Sasa watu wengi wakisikia kwamba tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni, wanasema mimi sitaki baraka rohoni, nataka baraka mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Kama wanataka baraka mwilini, nenda makaburini. Nenda makaburini. Si ile miili kule makaburini haina roho. Inafanya nini sasa hivi? Mbona muongee tena? Makaburini miili haina roho, inafanya nini sasa hivi? Wenye ile miili wako wapi? Wenye miili wako wapi? Hawapo, si ndio? Either wako na Mungu ama wako jehanamu. Ama wewe hapo, si ndio? Okay, wangapi wanajua kwamba mwili wako ni vazi la roho yako? Na kwa eneo baraka inatakiwa iwe wapi? Rohoni, sio mwilini. Kwa sababu wewe ni roho, una nafsi, unakaa ndani ya nini? Ya mwili. Kwa hiyo anaposema umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni, maana yake ni sawa sawa. Kumbuka Yakobo 2:26 anasema kama vile mwili pasipo roho mwili umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Maana yake nini? Maana yake hii kwamba kinachotia uzima kwenye mwili wako nini? Roho yako. Na kinachoweza kusababisha baraka itende kazi katika mwili wako nini? Roho yako. Kinachoweza kusababisha wewe ufurahie wokovu katika mwili wako nini?
Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kama vile, kwa hiyo anasema alishatubariki kama vile alivyotuchagua katika Kristo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Hasa hichi kitu anajaribu kueleza lakini naona sengine tunakisahau. Mungu alikuchagua wewe ndani ya Kristo kabla Adamu hajaanguka katika dhambi. Labda hiyo lugha ngumu sana. Kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, maana lugha inayozungumza hapa sio misingi ya ulimwengu, inazungumzia kabla ya anguko. Lakini tutumie hiyo iliyozoeleka. Kabla dunia haijaumbwa, Mungu alikuchagua wewe. Akasema kwamba wewe utakuwa mtakatifu, utakuwa hauna hatia mbele zake. Wengine hawajaelewa. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi walipiga kura hapa kwamba wazaliwa wanaume? Walichagua yani, mkakaa kikao na Mungu akasema sasa mimi nikienda duniani. Wangapi? Mwanaume alizaliwa na mwanamke alizaliwa. Tuko sawa? Si hata nikijitahidi nikapaka lipstick, nikavaa hereni, nikavaa rangi za upinde wa mvua, wangapi wanajua inifanyi kuwa nani mwanamke? Sasa vitu vingine tunavyoongea tunajua Wamarekani wakinisikia watanifungia nisiingie kwao, na wala sina mpango wa kwenda anyway. Walikuwa wanamgombea wa urais kwa chama cha Democrat. Anyway, tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema kama vile ambavyo ulipozaliwa ukajikuta huko mwanamke ama ukajikuta huko mwanaume, basi Mungu naye alikusudia kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu, kwa maana ya kwamba aliamua wewe uwe mtakatifu, uwe hauna hatia, uwe hauna mawaa wala lawama mbele zake. Na haya ni maamuzi ya Mungu. Huna mchango wote, huna lolote ulilolifanya, ni zawadi kutoka kwake. Okay, imekuwa ngumu kuelewa, haina shida. 5, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo sawa sawa na uradhi wa mapenzi yake. Kwa lugha nyingine anasema sababu ya kuamua kwamba wewe uwe mwenye haki, uwe mtakatifu, uwe hauna hatia wala mawaa mbele zake ni kwa sababu aliamua kwamba wewe uwe mwana wake mpendwa. Tuko sawa? Si, na hichi ndio kitu ambacho kanisa halielewi kila siku. Tunajaribu kufundisha, wengine wananuna. Ukisoma Warumi 8:29 huna haja ya kwenda, bado tuko hapa, tuna safari ndefu. Anasema wale aliowajua nini aliwachagua, wale aliowachagua aliwaita ili wafananishwe na mfano wa mwana wake, si ndio? Ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa sababu ya Mungu kukuchagua kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu na kutangaza kwamba wewe ni mwenye haki, kwamba wewe ni mtakatifu, kwamba hauna hatia wala mawaa mbele zake, na kama hauna mawaa, hatia, lawama mbele zake, na kuhakikishia hakuna mtu yeyote mahali popote duniani anayeweza kukulaumu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ni pamoja na mme wako na mke wako. Maana yake wao wanafanya kazi nzuri sana ibilisi. Tuko sawa? Of course wakifuatiwa na wapendwa. Hakuna. Kwa hiyo ni mpango wa Mungu, alikusudia kabla dunia haijaumbwa. Kumbuka kusoma Ufunuo 13:8, anasema Kristo alitolewa, alikufa msalabani kabla ya, yuko milele yote amekufa msalabani. Yaani Mungu aliamua tangu wakati huo. Na ndio maana wewe unatakiwa uwe mtu uliyejaa shukrani. Huna lolote unaloweza kulifanya zaidi ya kushukuru. Tuko mstari ule wa 5. Kwa hiyo anasema kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo sawa sawa na uradhi wa mapenzi yake. 6, na usifiwe utukufu wa neema yake Neema yake nani? Mungu, ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Na nikakwambia Jumapili iliyopita kwamba wewe you are highly favored, kwamba una kibali cha upendeleo cha hali ya juu. Shida tu ni kwamba hatutaki kukubali. Tutayatatua leo. 7. Katika yeye, yani Kristo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Okay, tena taratibu. Dhambi zako zimesamehewa sawasawa na maombi yako, sawasawa na mkesha wako, sawasawa na sadaka yako, sawasawa na maombi yako ya rehema, sawasawa na nini? Maana yake nini? Kumbuka tafsiri nilizokupa Jumapili iliyopita. Neema ni nini? Ni yale mema yote ambayo Mungu amekwisha kuyafanya kwa niaba yangu pasipo kufanya nini? Kunishirikisha. Kwa hiyo dhambi zako zimesamehewa sawasawa na wingi wa neema ya nani? Wangapi wanaelewa hicho kinachozungumzwa? Mbona mmekaa kimya sasa nawaletea habari mbaya? Si wengine kwenye akili zenu nadhania ukienda ukasema Baba Mtakatifu, nimekuja kwa spidi ya hatari, leo nimelikoroga, naomba unisamee. Ndo naye anasema Gabriel Wesho, njoo. Hebu shukua damu kidogo hapo ya Yesu alafu kaoshe sambi ya huyo mjinga. Ndio akili yetu inavyowaza hivyo. Okay. Hebu tusome mstari wa 7 wote. 1 2 3 twende. Ama hamjafungua Biblia? Hampendi kusoma. Neno linasema hivi, neno hili lisiondoke kwenye macho yako, kwenye kinywa chako, kwenye masikio yako na kwenye moyo wako. Okay, 1 2 3 twende. Kwa hiyo amesamehewa sawa sawa na wingi wa nini? Sawa sawa na wingi wa nini? Kana kwamba haitoshi. Anasema katika Kristo huyo kwa damu yake tunao msamaha wa dhambi. Tunao. Hebu sema ninao. Sema ninao msamaha wa dhambi. Sema ninao msamaha wa dhambi. Maana yake nini? Hamna walimu wa Kiswahili hapa, wa Kiingereza wa shuleni, sekondari na shule ya msingi. Tunakuja kwenye sentence. Ngeli tata, ngeli nini? Kwa inaitwa ngeli inaitwa nini? Anasema tunao. Hajasema tulikuwa nao. Hajasema tutakuwa nao. Anasema tunao. Maana yake nini? Sasa ya kiasi gani? Wakati uliopo endelevu. Kwa hiyo masaa 24. Ngoja nikusaidie kitu. Tufanye utundu, lakini usiende kurudia mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanajua kupiga mwingine ni dhambi? Okay, nataka umpige mwenzio kibao kidogo. Alafu soma Waefeso 1:7. 1 2 3 twende. Kwa hiyo kwa kosa lako la kumpiga kibao anasemaje? Unao nini? Hebu mpige tena kidogo. Alafu rudi soma tena. Kwa hiyo ulitakiwa ushukuru nini? Okay, ngoja nikusaidie kitu. Chukulia, Bwana Yesu asifiwe. Umejiandaa, unataka, umeambiwa kwamba unatakiwa ukalipe kwenye sehemu A, anakudai na anakuambia kwamba saa 5 kamili nakuja na polisi. Sawa? Kwa hiyo asubuhi unasema ngoja nitoke niende kwa C nikamuombe hela anisaidie kulipa deni la A. Wakati unatoka simu inaita, ukipokea B anaongea na wewe, anasema kuna 500,000 nimekutumia na wewe ulikuwa unadaiwa 300,000. Deni lako limelipwa haijalipwa? Unamwambiaje yule aliyekutumia? Unamshukuru. Okay. Bado utataka kwenda kwa C kuomba? Unafanyaje? Una cancel safari. Kwa hiyo na wewe umelikoroga ukaja ukasoma Waefeso 1:7. Unakuta inasema nini? Unao nini?
Bado unaendelea kuomba? Unafanya nini? Unafanya nini? Naona mapepo yanavyotimka sasa. Kwa hiyo ina maana tu nishukuru hivi hivi. Amesema kama imekuwa ngumu kumeza, unasema Paulo naye kwa ameufyatua sana. Twende mahali. Waraka kwanza wa Yohana. Sasa naona makundi mawili hapa. Na waona watoza ushuru wanavyofurahi, alafu naona mafarisayo wanavyonuna. Okay, utaelewa kesho. Watoza ushuru wanashangilia, no haleluya. Mafarisayo ina maana yaani huyu anaruhusu watu kwenda kufanya dhambi. Sihitaji kuwaruhusu dhambi, wewe unafanya mwenyewe bila mimi kukuruhusu. Nachofanya na kunyang'anya matawi ya kushikilia. Hivi unajua, ngoja nikusaidie kitu. Chukulia unaye A. Sawa? Kaenda kwenye shamba la mwenzake, akafukua viazi vyote akauza. Ni mwizi. Sawa? Alafu unaye B kaenda kumsalimia mpendwa mwenzake, wakamsengenya mwenzao asubuhi mpaka jioni. Alafu kama ilivyo kawaida wapendwa wakishamaliza kusengenya wanasemaje? Tufanye maombi kabla ya kuagana. Baba, ikiwa tumefanya dhambi yoyote kwa kukusudia, kwa kusema ama kwa kutenda, tunaomba utusamehe, sisi ni wanadamu tu, hatujakamilika. Sawa? Sawa si sawa? Na mwizi wa viazi naye akaja akasoma Efeso 1:7 akasema, Baba asante. Hallelujah, kumbe ulishashughulika na hii kitu. Du, ile ilikuwa noma, yani sikutakiwa kuiba, lakini sasa katabia tu. Napokea na kushukuru kwa ajili ya msamaha wangu wa dhambi. Unadhani kati ya hao wawili nani amesamehewa? Nani amepokea msamaha? Sio mnavyopata shida. Ndio maana inaitwa habari. Haiwezekani kawa wote dhambi haiondolewi na maneno, dhambi inaondolewa na damu. Soma Waebrania 9. Anasema pasipo damu hakuna ondoleo. Shida inaanza kuingia. Tuiache hayo kwanza. Twende kwanza waraka kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 12. Sikia mzee Yohana anavyosema. Nawaandikia ninyi watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake. Mmefanya nini? Mmefanya nini? Amesema mtasamehewa. Anasema mlisamehewa. Anasemaje? Mmesamehewa. Maana yake nini? Okay, umesamehewa kwa sababu umeomba rehema? Kwa sababu umeomba msamaha? Kwa sababu gani? Kwa sababu unaliamini jina la nani? Hapo ulipo unaliamini jina la Yesu. Umewahi kuwa katika harakati zako ukakosea pamoja na kwamba unaliamini jina la Yesu? Kwa hiyo ulipokosea jina la Yesu likaingia mitini. Inakuwa ngumu eh? Bwana Yesu asifiwe. Mbona kama mnaniangalia kama vile sinawaletea injili na wafundisha? Sasa mbona mnagoma? Kwamba wewe ulidhaniaje? Kama inabidi na wewe utegemee Zaburi ya 51, alafu muombe rehema, asimame mchungaji hapa aseme ilikuwa ni usiku wa manane, rika sakataramadororo korobosho. Mungu anasema kanisa limejichafua. Anasema ataua mtu tuombe rehema. Alafu tunalia wote, tunatoa makamasi hapa. Mbona kama hamtaki tena? Ndio mnadhania huo ni Ukristo? Huo ni upagani. Maana kama inategemeana, kama uhusiano wetu na Mungu unategemeana na vile ambavyo sisi tunavifanya, Yesu Kristo wa nini? Una tofauti gani na Myahudi na Mhindu na Muislamu? Si usisahau mimi nimetoka upande wa mama yangu, mimi wote Waislamu. Na miaka yangu ya mwanzo nilikwenda madrasat. Kama hujui mwaka 76. Mpaka mwalimu aliponikataa sababu ya maswali. Kwake alikuwa ni maswali ya kijinga. Yaani kwangu mimi alikuwa ana akili. Kwa nini tunaandika kutokea kulia kurudi kushoto na sio kushoto kwenda kulia? Nikapigwa viboko.
Kwa nini tunajifunza kwa Kiarabu na sio kwa Kiswahili? Nikapigwa viboko. Baadaye akaambia mama yangu, mtoto wako simtaki. Si Ukristo kazi yake ni kupokea kile ambacho Mungu amefanya kupitia Yesu Kristo. Kwa anasema nawaandikia ninyi watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake. Sio kwa ajili ya mwenendo wenu, sio kwa ajili ya tabia yako, kwa ajili ya jina lake. Si Matendo ya Mitume 10:45 anasema kupitia huyo kwa jina lake kila amwaminie anapata ondoleo la dhambi. Kwa hiyo ni kwa sababu ya nini? Ya jina lake. Hamna habari njema kama hiyo. Baba Mtakatifu, Riko Sokoto, sistahili kusimama mbele zako. Kiri andara. Naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizoziwaza, nilizozinena na kuzitenda, nilizosingiziwa na ambazo sikusingiziwa, zinazokuja na ambazo haziji, zilizopotea njia, na hata viporo vilivyopita na vinavyokuja. Samehe zote Baba. Mimi ni konokono na mjusi tu mbele yako. Alafu ukitoka hapo unajisikia ovyo kuliko ulivyoingia. Kwa nini usio mnyenyekevu wa moyo ukasema, Mungu wangu asante, wewe ni mzuri mno? Hivi ulijuaje itaniponyoka? Ulijuaje kwamba nitafyatuka nikaibe viazi vya watu? Haleluya, hakika wewe ni mzuri mno. Kama ambavyo ulishughulikia dhambi yangu ya kuiba viazi na ukaachilia neema ya mimi kuweza kushinda hiyo dhambi, leo hii najitiisha chini ya Roho Mtakatifu nikiamini kwamba kupitia uweza wake, siku nyingine nikiona shamba la viazi naenda kumsaidia mwenyewe kupalilia. Tunaendelea. Tusome ile mstari wa 12 wote. 1 2 3 twende. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:12. 1 2 3 twende. Sasa nyinyi mnaweza mkachukulia mchezo mchezo. Ngoja nikuulize. Nataka leo muwe wa kweli. Atakayesema uongo hapa naitisha mapepo ya kuingia. Sikiliza. Nani hapa katika maisha yako ya kila siku kwenye jambo fulani mambo yakaenda vibaya? Aidha unajaribu kupokea uponyaji umegoma, ama unamwomba Mungu akupe hela haijaja, alafu ikanyanyuka labda kuna dhambi nimefanya. Can I have a witness? Ni mimi mwenyewe tu huwa nawaza labda kuna kadhambi, labda ni kale kafungu ka 10 liko katafuna, labda. Ungerudi kwenye huu mstari, ungekuwa unaamini huu mstari, hii hoja unaipangua haraka hujawahi kuona. Nashinda kupokea, labda nina dhambi, labda nina upungufu, labda nina, ningesema no, naliamini jina la Yesu, na kama naliamini jina la Yesu dhambi zangu zote zimefanya nini? Kwa hiyo issue ya dhambi haiko mezani. Mtolee mwenzio unabii, mwambie kwenye ile issue yako imechelewa sio kwa sababu ya dhambi. Dhambi sio issue. Kwa kuwa unaliamini jina la Yesu, huna dhambi hata moja. Wewe ni mtakatifu, mkamilifu, hauna mawaa wala lawama kama Yesu alivyo. Mwambie atafute kisingizio kingine. Hicho kichaka tumekifyeka. Kwa hiyo hii ndio maana anasema kwamba mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, na hii ni zawadi kutoka kwa Mungu, wala sio juhudi za mtu binafsi, ili mtu yeyote asije akajisifu. Maana yake nini? Yesu alifanya, wewe ukapata. Huo ndio Ukristo. Okay, tupige hatua kidogo. Naona jinsi ambavyo akili zinavurugika. Yeye unajua ukielewa hii ghafla kila ahadi ya Mungu ukisoma unashangilia, unasema ya kwangu hii kwa sababu ya Yesu. Twende Tito. Tito 2, no, Tito 3.
Tito 3, tuanze mstari wa 3. Anasema maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili. Mwambie jirani yako natamani nikukutana na wewe kabla hujaokoka. Okay, tunaendelea. Amesema Paulo kwamba tulikuwa hatuna akili. Tulikuwa waasi, tumedanganywa, huku tukitumikia tamaa na anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husuda, tukichukiza na kuchukiana. Tukifanya nini? Chukiza na nini? Na kuchukiana. Biblia yako inasema hivi. 4, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa. Kwa hiyo anasema wema wake na upendo wake ulipofunuliwa. Wema wa Mungu na upendo wa Mungu ni nani? Yesu Kristo. Ulipofunuliwa alituokoa. 5, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Wangapi wanajua Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 23 anasema tumezaliwa mara ya ngapi? Ya pili, kwa mbegu isiyoharibika, neno la Mungu lidumulo hata milele. Kwa hiyo wewe hapo ni matokeo ya neno na Roho Mtakatifu. Anasema umezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Unajua maana yake? Yesu naye neno akafanyika nini? Mariamu akasema yatakuwaje haya mambo? Akasema Roho Mtakatifu atakuja juu yako na nguvu za aliye juu zitakufunika. Kama ambavyo na wewe walikugonga injili, neno likaingia kumoyo kama kwa Mariamu, Roho Mtakatifu akaja juu yako, nguvu za Mungu zikakufunika, alafu ukazaliwa mara ya pili kwa mbegu, neno la Mungu, mbegu isiyoharibika hata milele. Na laiti tungetambua hichi kitu, tungeanza kuwa jeuri. Na wewe ungeanza kuongea kama Yesu. Hakuna mtu awezaye kuniondolea uhai, na utoa mwenyewe kisha na utwaa. AKA hakuna anayeweza kufa kuniua. Kwa lugha nyingine, sifi. Mbona kama hamtaki? Okay, tena taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Mbu anaishi siku ngapi? Biolojia ya shule ya msingi. Siku 7. Sawa si sawa? Kwa nini hawaishi miaka 3? Lifespan, si ndio? Mbu anaishi miaka mingapi? Amegonga sana 15. Ukimkuta na 15 hana meno. Tulikuwa tuna mbwa mmoja na miaka 15 hana meno, na ukimpa maharage yale anagoma. Wewe kuna mbwa anagoma maharage? Ukimwekea maharage ananusa, alafu anakukata jicho. Anakuuliza nyama iko wapi? Hamtaki tena. Kuku labda siku miaka 7. Kobe miaka 300. Yaani fikiria kobe anaishi muda mrefu kuliko wewe. Yaani wewe umeumbwa katika sura na mfano wa Mungu unakufa miaka 70, 80. Kobe hajaumbwa katika sura na mfano wa Mungu anapiga miaka 300. Kwa nini haununi? Tuyache. Anasema si mstari wa 5, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake. Kumbuka Jumapili iliyopita nilifundisha habari ya rehema. Kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, ambaye huyu Roho Mtakatifu alitumwagia, yani Mungu alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, ili tukihesabiwa haki kwa neema. Mwambie jirani yako tunapata haki kwa neema, tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama ilivyo tumaini letu. Sasa huu mstari wa 5 nataka tuuchambue kidogo.
Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa na kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Twende tukafuatilia unabii unaohusiana na hichi kitendo hapa katika kitabu cha Ezekieli. Ezekieli Bwana Yesu asifiwe. Ezekieli 30 na ngapi? 6. Tunaanza mstari wa 25 mpaka 27. Anasema hivi, huu ni unabii kuhusu Agano Jipya. Anasema, nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Naona ile habari ya kuoshwa. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Wangapi wanaona ni Mungu anasema nami nitafanya, nami nitafanya, nami nitafanya? Hajasema nanyi mtajiosha, nanyi mtajisafisha. Angalia mstari wa 25. Anasema nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Tunafahamu kufuatana na Waefeso 5:26, hilo ni neno la Mungu, lakini kufuatana na Tito 3:5 pamoja na Wakorintho wa kwanza 6:11, hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayetuosha. Sawa? Sawa? Mwambie jirani yako uwezo ukajiosha. 26. Nami, huyu ni Mungu anaendelea kuongea, anasema nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Kwa hiyo anasema ninang'oa moyo wa jiwe, alafu nakupa moyo wa nyama. Naondoa moyo wa zamani, natia moyo mpya. Sasa twende, kuna vitu vichache nataka tuvizungumze hapa. Wangapi wanafahamu sentensi hii? Moyo una ugonjwa wa kufisha. Wangapi wanajua? Nani amewahi kusema sentensi? Okay. Moyo wenye ugonjwa wa kufisha na moyo unaodanganya sio na kufanya nini na kufanya nini, huo ulikuwa ni kabla hujaokoka. Si ndio? Yeremia 17 ndani mstari wa 9 ndo anazungumza hivyo, moyo wenye ugonjwa wa kufisha na kufanya nini. Ulipozaliwa mara ya pili, maana yake ni kwamba Roho Mtakatifu alikufanyia operation ya moyo. Akatoa moyo wako ulioko wa jiwe akautupa nje, alafu akaweka moyo wa nyama. Sasa kumbuka Torati iliandikwa katika nini? Katika mbao za nini? Za mawe. Sawa? Na Torati inafanya nini? Inaua. Kwa hiyo anasema aliondoa moyo wa jiwe akaweka moyo wa nyama. Alafu anasema pia akakupa roho mpya. Si watu wengine wanadhania kwamba ulipozaliwa mara ya pili Mungu alikuja akachukua roho yako ile alafu akaisafisha safisha namna hii akaipiga sop sop. Biblia inasema kwamba umepewa roho mpya ambayo tukija tukifuatilia katika Wagalatia 2:20 tutafika huko, usiende kwanza. Anasema nimesulubiwa pamoja na nani? Lakini ni anaishi ndani nani? Kristo. Kwa lugha nyingine, wewe ulipozaliwa mara ya pili, maana yake ni kwamba huyo roho yako ilitupwa shimoni, haipo ama iliteketezwa. Anajua Mungu alivyofanya. Ukapewa roho mpya ambaye ni Kristo. Naanza kuwa ngumu eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Wangapi wamewahi kusoma mstari huu? Aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, wala hawezi kutenda dhambi. Nani amewahi kusoma kwa mstari? Alafu ukauruka. Ukafanya kama hujaona. Hebu mtu mmoja atusomee. Nani anaweza kusomea mstari waraka wa kwanza, mwingine msitoke hapo. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa nadhani huwa ni mstari wa ngapi? Ni wa 9 wa 10, wa 10. Wa 9, wa 10, wa Hamna lepata. Wenye maiki kule hamna? Ama maiki haifanyi kazi? Ngoja tusomee. Wa 9? Hamna, sio wa 6. Soma mstari wa 9 mpaka wa 10. Waraka kwanza Yohana 3:9-10.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Ehe.
Hebu somea kwa nani wengine wasikie. Mose.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi,
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kwa nini?
kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake
Kwa sababu uzao wa Mungu unakaa ndani ya huyu mtu. Na uzao wa Mungu ni nani?
Kristo,
Kristo. Na kwa sababu hiyo wala hawezi kutenda dhambi.
wala hawezi kutenda dhambi.
Swali langu ni hili, nani anaishi? Wewe ama Kristo? Nani anaishi? Hapo ndo siasa inapokuja. Wangapi wanaanza kuelewa kitu? Hasa shida yenu iko hapa. Kila ukilikoroga, badala ya kukubali kwamba dhambi zako zimeondolewa sawasawa na wingi wa neema yake, badala ya kufurahia kwamba dhambi zako zimeondolewa kwa sababu ya kuliamini jina kwamba uko clear, badala ya kukubali kwamba huwezi kutenda dhambi kwa kuwa Kristo anaishi ndani mwako, unatafuta Zaburi ya 51. Hallelujah. Unasema Baba Mtakatifu, nimekuja kwa spidi ya hatari tena. Ya leo nimekuja mbio kuliko jana. Ha? Tuko Ezekieli 36, tuko mstari wa 26, nitausoma tena. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, ambaye ni nani? Kristo. Nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. 27. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika nini sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Nanyi mtakaa katika nchi. Kwa hiyo anasema kwamba anaondoa moyo wa nyama, moyo wa jiwe, anaweka moyo wa nini? Wa nyama. Alafu anatia roho mpya ndani mwako ambaye nani? Kristo. Alafu anasema pia nakupa na Roho Mtakatifu, anakuja anakaa wapi? Ndani mwako, ili nini? Asababishe wewe uenende katika njia zangu. Mvua imezidi. Tunaimba kwaya ama tunaimba nini? Mnanisikia kweli? Eh? Huko mko salama? Ama ndo kelele tu? Eh? Sikusikia tu. Haya, tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana hatuelewani? Sema mimi zamani nilikuwa na moyo wa jiwe, lakini ukaondolewa. Nimepewa moyo wa nyama, nimepewa Kristo ndani mwangu, nimepewa Roho wa Mungu ndani mwangu. Mungu ameandika sheria zake zote katika moyo wangu. Inalipiza? Inaondoa corona. Eh? Wadudu wa corona hawezi vumilia mvua. Eh? Hii ni zaidi ya kuspray, kupulizia. Sema sasa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema nimezaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika, mbegu idumuyo hata milele, yaani neno la Mungu. Nimeoshwa, nimetakaswa, nimehesabiwa haki katika jina la Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Na kwa sababu hiyo mimi ni safi masaa 24, siku 365 au 366 kwa mwaka mrefu. Nimetakaswa milele, ni mwenye haki milele, ni kipenzi cha Baba milele, nimetukuzwa milele, sina mapungufu ya aina yoyote, nimekamilika katika maeneo yote. Roho yangu super, nafsi yangu super, mwili wangu super, uchumi wangu super, Kwenye mshiko nao wa kutosha, lakini usije kuomba msaada. Okay, tuendelee. Kwa hiyo mnaelewa mchakato wa kuzaliwa mara ya pili? Wangapi wameelewa? Hukuhama dini, hukuhama toka Katoliki kuja Assemblies. Ha? Ama kutoka Lutheran kwenda Full Gospel. No. Ulibadilishwa completely. Ndio maana anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya nani? Ya Kristo, ya kale yamefanya nini? Yamepita. Tazama yote yamekuwa mapya. Sasa swali linakuja moja. Twende Wagalatia. Mbona hatuelewani sasa? Kazi ipo. Wagalatia 2:20 mpaka 21. Na ina dalili ya kukatika. Wagalatia 2:20 hadi 21. Labda tuanze kwa tena 20 hapo. Anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Si ibatili neema ya Mungu, maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure. Nani anayeishi ndani mwako sasa hivi? Nani anaishi ndani mwako sasa hivi? Okay, tusome ule mstari wa 20 wote. 1 2 3 twende. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama Yohana alivyosema mzao wa Mungu yuko ndani mwako, vivyo hivyo Paulo naye anasema Kristo ndiye anayeishi. Ha? Ama sio hivyo? Hivyo sio hivyo? Moja, kuna tafsiri moja sika nitaipata. Nikiipata itakuwa safi sana. Bwana Yesu asifiwe. Niliweka wapi sasa? Sio hapa. Sioni basi, bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Tusome tena mstari wa 20. 1 2 3 twende. Tena mara ya mwisho. Okay. Nani anaishi ndani mwako? Kristo amekujaje kuishi ndani mwako? Sasa angalia anavyosema mstari wa 21, anasema siibatili neema ya Mungu, maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure. Kumbuka kwenye Tito 3:7 alisema kwamba nimehesabiwa haki kwa neema. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo anasema nikisema haki inapatikana kwa juhudi binafsi, maana yake anasema neema ya Mungu ni sifuri. Tunaenda sawa?
Sasa mstari wa 20 ule nataka uone kitu kimoja. Anasema hivi: lakini ni hai wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu, na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu. Sema uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu. Ninao katika imani ya Kristo. Uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya Kristo. Hata tuelewane. Kristo alipokuja ndani mwako alikuja na imani yake. Tunanyakuliwa. Ha? Okay. Sema ninayo imani ya Kristo. Nimepewa imani ya Kristo kama zawadi. Nimepewa imani ya Kristo ili niweze kufaidi yale yote ambayo Mungu amenipa kupitia neema yake. Tunaenda sawa? Ndio anasema mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Imani inakuruhusu kuingia kwenye neema na kupokea yale yote ambayo Mungu amekwisha kuyafanya kwa niaba yako. Tuko sawa? Tuko sawa? Sema nimepewa imani ya Kristo ili niweze kuishi maisha ya Kristo. Rudia tena. Rudia tena. Sasa hapa ndo muziki unapokuja. Nafahamu wahubiri karibu wote duniani wanasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo, neno la Mungu. Lakini ukisoma ile Warumi 10:17 hasa kwenye, kwa mfano ukasoma Biblia habari njema, tutarudi hapa, twende mahali. Twende Warumi 10:17. Mvua ya kukata na shoka. Angalia Biblia habari njema anavyosema. Hivyo basi imani inatokana na kuusikia ujumbe, na huo ujumbe unatokana na neno la Kristo. Na ukisoma huu mlango wa 10 alikuwa anazungumzia imani ya kumwamini Yesu Kristo kwamba alikufa akafufuka na kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Tuko sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Hivi mnanisikia? Kule nyuma kama mnisikii nyosha mkono. Okay. Twende Yuda mlango wa kwanza mstari wa 3. Anasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa hiyo anasema imani ya Kristo umepewa mara moja tu. Sawa? Sema imani ya Kristo nimepewa mara moja tu. Ndio hiyo waliopewa mitume, kanisa la kwanza na watakatifu wote duniani.
Sasa rudia haya wakati tunarudi kwenye kwa Galatia 2:20. Ama kabla hapo twende Petro wa pili. Ni Petro wa pili ama wa kwanza? Ngoja niangalie. Petro wa pili mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Anasema Simoni Petro, mtumwa na mtume wa Yesu Kristo, kwa wale waliopata imani moja na sisi yenye thamani katika haki ya Mungu wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Sawa? Kwa Petro anasema imani aliyokuwa nayo yeye ndio imani tulionayo sisi. Yuda anasema hii imani tulipewa mara moja tu. Na Paulo anatueleza kwamba imani tulionayo ni imani ya nani? Ya Kristo. Sio imani yako, huitengenezi, ni zawadi. Sema imani nilionayo ni zawadi. Yesu Kristo alikuja hapa duniani akaifanyia kazi, iliposhinda mambo yote akaniachia kama urithi. Mwambie mwenzio unayo imani viwango vya Yesu Kristo, kwa sababu ni imani ya Kristo. Mwambie umepewa imani ya Kristo ili uweze kuishi maisha ya Kristo. Bila imani ya Kristo huwezi kuishi maisha ya Kristo. Tunaelewana? Ama tuelewane? Tunaelewana tuelewane? Tunaelewana tuelewane? Hii imani kuna wakati ilikuwa haipo. Ni zawadi. Hebu tuende kwa Galatia tena. Mlango wa 3. Nitaanza mstari wa 22 kwa ajili ya kuokoa muda. Anasema, lakini andiko limeyafunga yote chini ya nguvu ya dhambi, makusudi hao waaminio wapewe ile ahadi kwa imani ya Yesu Kristo. Sema ahadi zote za Mungu zinapatikana kwa imani ya Yesu Kristo. 23 anasema, lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. Kwa hiyo anasema kuna wakati hii imani ya Kristo ilikuwa haipo duniani. Hii imani ya Kristo ilikuja Kristo alipokuja. Tunakwenda sawa sawa? Kristo akaitumia. Baada ya kuitumia akakuta ni viwango vya mbinguni, yes, kama vile ambavyo sisi tuna TBS, akatuachia kama zawadi, akatupa kama urithi. Sawa? Sawa si sawa? Sasa angalia anavyosema. Anasema mstari wa 25 mpaka 26. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Kwa lugha nyingine, imani imekuja ya Kristo ukapewa, ulivyoipokea sasa hivi imekufanya wewe mwana wa Mungu. Na kama wewe ni mwana wa Mungu, maana yake nini? Kristo yu hai ndani mwako. Sio wewe unaishi tena. Ndio maana mstari unaofuata anasema, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke. Kwa nini? Kwa sababu ninyi nyote ni wana wa Mungu aliye hai. Kwa sababu gani? Kristo ndiye anaishi ndani mwako. Either wewe ni mwanaume ama ni mwanamke, Kristo ndiye anaishi ndani mwako. Sawa si sawa? Sawa si sawa? Mgeukie jirani yako, mwambie hongera kijana wa kiume wa Mungu. Wakina mama wanapata shida. Mwangalie jirani yako hivyo hivyo, mwambie hongera mke wa Yesu. Kama una tatizo la kuwa kijana wa kiume wa Mungu na kuna wengine wana tatizo la kuwa demu wa Yesu. Ngoma draw. Sawa si sawa? Sawa si sawa? Kwa hiyo anaishi ndani mwako nani? Kristo. Sema Kristo ambaye ni mwana wa Mungu anaishi ndani yangu, anaishi kama mimi, anaishi kupitia mimi kwa imani yake niliyoipata kama zawadi. Sawa si sawa? Sawa si sawa? Sema Nimepewa imani ya Yesu Kristo kama zawadi ili niweze kuishi maisha ya Kristo. Sawa sisi, mnanielewa ama mnielewi? Okay. Tuongezee point, nimebakiza dakika 10. Twende Yakobo. Sasa kumbuka maisha yote hayo ni kwa sababu ya neema. Ni kwa sababu ya nini? Twende Yakobo mlango wa 2. Mstari wa ngapi? Tuanze mstari wa 19. Anasema wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu kwamba imani pasipo matendo haizai. Anasema imani ambayo haina hatua, hiyo imani haiwezi kuzaa. 21. Je, baba yetu Abrahamu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? 22. Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ilikamilishwa kwa njia ya matendo yake. Kwa hiyo anasema imani uliopewa kama zawadi ndani mwako imekuja, tunaita iko dormant. Saidieni wazungu. Imelala. Ama wengine wanaita volcano iliyosinzia. Sawa? Sawa? Ama si sawa? Ha? Sawa sawa. Imani ulionayo imechapa usingizi. Na anasema manake ni kwamba iko mfu, haina, yani iko ndani mwako lakini haijakamilika kwa sababu inapungua kitu. Ina ubora wote, ni imani ya Yesu Kristo, lakini haitendi kazi kwa sababu kuna kitu kinamisi. Na anasema unapochukua hatua, unapochukua action, inasababisha hiyo imani izinduke toka usingizini, ianze kufanya kazi. Na unapoendelea kukaa katika ile action, kile kitu kuendelea kukifanya, inasababisha hiyo imani yako iwe completed, ikamilishwe. Sawa si sawa? Sawa si sawa? Sawa si sawa? Sawa si sawa? Okay. Na ninapofanya hivyo, nikichukua hatua, basi inasababisha maisha ya Kristo yadhihirike kupitia mimi. Kwa lugha nyingine, Kristo anaishi maisha yake kupitia mimi kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Twende taratibu. Ngoja tuweke mfano. Miaka 2000 iliyopita Yesu alipouparamia mti kufa, sio tu kwamba aliondoa dhambi zetu, lakini pia aliondoa na magonjwa yetu. Petro wa kwanza 2:24, kwa kupigwa kwake sisi tulifanya nini? Tulipona. Na kama tulipona sisi tumefanya nini? Tumepona, ni wazima. Lakini inawezekana umekaa unasikia homa, unasikia vichomi, unasikia kizunguzungu, unasikia kiindiindi na kiarabu arabu. Biblia inasema wewe ni mzima. Mwili wako unasema wapi? Wewe ni mgonjwa, tena mgonjwa wa kupindukia. Swali, Kristo aliyoko ndani mwako ni mgonjwa ama ni mzima? Kwa hiyo Kristo aliyoko ndani mwako anakubaliana na neno kwamba kwa kupigwa kwake wewe ulipona, ama akubaliana nalo? Tena taratibu. Kwa hiyo nimeamka asubuhi, si ndio? Niko hoi, sitaki kwenda kazini, naumwa mno, sawa? Alafu nakumbuka Roho ananikumbusha kwa kupigwa kwa Yesu Kristo wewe ulifanya nini? Ulipona. Kama nilipona, maana yake mimi nini? Hiyo ni neno la Mungu linasema hivi. Nitakapofanya maamuzi kwa kukubaliana na kile ambacho Mungu amesema na nikachukua hatua sawasawa na neno la Mungu lilivyosema, ninakuwa nimeiactivate, nimeingiza imani kazini, Na kwa sababu hiyo inasababisha maisha ya Kristo yadhihirike kupitia mimi. Kwa lugha nyingine inamruhusu Kristo aliyoko ndani mwangu aishi kupitia mimi. Sieleweke? Ha? Okay. Kristo anaumwa ama yuko mzima? Eh? Okay. Kama nimeamka nina homa, nina maumivu, unataka maisha ya nani yadhihirike? Ya Adamu mtu wa kale ama ya Kristo? Eh? Mpo ampo? Kwa hiyo nasema okay, kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona. Kama nilipona maana yake mimi ni mzima. Kwa sababu hiyo silali, naenda zangu bafuni kufua nguo, kwa sababu walio wazima wana uwezo wa kufua nguo. Kwa hiyo naenda zangu kufanya nini? Kufua nguo. Nikifanya hivyo maana yake ni kwamba nimeact, nimefanya maamuzi, nimetenda sawa sawa na neno la Mungu linavyosema. Then imani ya Kristo iliyoko ndani mwangu kama zawadi inaruhusu sasa maisha ya Kristo kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu yadhihirike katika mwili wangu. Kwa hiyo ghafla homa inaondoka, vichomi vinaondoka, maumivu yanaondoka. Sawa si sawa? Tupige hatua. Nimeitiwa kwenda kuombea mgonjwa ama mtu ana mapepo. Nataka damu. Mmewahi kukutana na hiyo? Nilishakutana na ngoma moja hiyo, nikapigiwa simu nikamwambia bwana mtumishi huko nyumba. Miaka hiyo ndo naanza anza yani. Nikamwambia kuna mtu tunaye Mbagala huku. Nikaanza kupigwa simu, tumemzungusha kwenye kanisa fulani, kanisa fulani, kanisa fulani, kanisa fulani, imeshindikana. Kwa hiyo tumesikia habari zako tunamleta. Nikasema mleteni. Wale wanafahamu ile nyumba nilikuwa nikikaa survey. Kwenye ile kona pale ya baya Mlimani inaitwa nini? Mlimani bapo, Mlimani City pale. Yule dada wamembeba kwenye taxi. Namsikia kuanzia kule. Alafu mbaya zaidi sauti haiendi ikipotea, inazidi ikiongezeka kwa sababu wanakuja kwangu. Wakafungua gate wakamuingiza. Jini subiani limepanda. Ungefanyaje? Lakini neno linasemaje? Waraka kwanza Yohana 3:8, kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili aziharibu kazi za Ibilisi. Kwa hiyo maana yake huyo jini anapiga mkwara, hana lolote, alishashughulikiwa, alishasambaratishwa miaka 2000 iliyopita. Atapiga kelele sana, nothing. Na waeleza kwa uzoefu, nishayaona mimi haya. Watu wanapiga kelele, wanapiga mkwara, alafu Roho anasema nyamaza kimya, usiseme kitu, usifanye chochote. Alafu unakaa kimya. Wangapi wanajua mtu mwoga ndio huwa anapiga kelele sana? Hebu nishikeni, nitamuumiza mimi, nishikeni basi, nikamate na nini, si kamharibu sura. Kamharibu kwanza. Kwa hiyo sikiliza. Imani ya Kristo nimepewa kwamba kila mara nitakaposoma neno la Mungu nikakubaliana na hicho neno lililosema na nikachukua hatua sawasawa na lile neno, inasababisha imani ya Kristo iwe activated, iamshwe ndani mwangu na iruhusu Kristo aliyoko ndani mwangu aishi kwenye lile tukio. Ama sieleweki? Ha? Mnanielewa mnielewi? Naona kama natwanga maji kwenye kinywa. Mmenielewa? Ama mjanielewa? Kwa mfano, Yesu alisema ukiweka mkono juu ya wagonjwa atapata nini? Afya. Kwa hiyo nikikutana na mgonjwa nataka nifanye nini? Mkono juu ya nani? Nikichukua hatua sawa sawa na neno lilivyosema, inasababisha imani ya Kristo iliyoko ndani mwangu Ihuishwe, iwe activated, iamke, ianze kuzaa, ilete matunda. Na kwa sababu hiyo inamruhusu Kristo aliyoko ndani mwangu kuishi kupitia mimi kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na yule mtu anapona. Kila mara ninapochukua hatua sawasawa na neno la Mungu lilivyosema, maana yake ni kwamba sio mimi tena ninayefanya kile kitu, bali ni Kristo kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Nimeeleweka? Ama sijaeleweka? Ha? Ndio maana ulipokubali kwamba nilikufa, uhai wangu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu, na Bwana asipoulinda mji au ulindaye akesha bure, na kwamba malaika wa Bwana wamefanya kituo nyumbani kwangu kunilinda, nao wananilinda katika njia zangu zote. Kwa maana hiyo sitaomba habari ya ulinzi, nitamshukuru Mungu kwa habari ya ulinzi. Nini kilitokea? Maisha ya Kristo yakaanza kudhihirika kupitia wewe. Na nakuhakikishia hakuna jini, mzimu, shetani, ibilisi, mchawi anayethubutu kuja kumnyonga Kristo kitandani. Hakuna. Hakuna, nakwambia. Kwamba unanyata, akifika ai, anaulizwa nini? Kristo. Lakini unapokataa kufanya maamuzi sawasawa na neno la Mungu, unazuia imani iliyoko ndani mwako isilete matokeo. Kumbuka, umepewa imani ya Kristo ili uweze kuishi maisha ya Kristo. Sema, nimepewa imani ya Kristo ili niweze kuishi maisha ya Kristo. Ndio maana Paulo anaongea kwa hasira, anasema kwamba kila tendo lisilo la imani ni dhambi. Kwa nini? Kwa sababu kila tendo unalolifanya pasipo imani unazuia Kristo kuishi kupitia wewe katika hilo tukio. Wangapi wananielewa? Ama mnielewi? Si nishakutana na saa ingine mambo magumu. Na ni magumu kweli. Wangapi wanajua mambo magumu? Nakumbuka mmoja niko mkoani. Alafu nikapigiwa simu kwamba huyu ndugu aliyoko huku nyumbani kwako ni mgonjwa mno, anakufa. Tulikuwa tunampenda mmoja tunakaa naye, amefika mahali anakula dawa asifanye kazi. Alafu anaharisha non stop. Kwa hiyo naambiwa kwamba huyu kuiona kesho ni bahati. Alafu wakati naelezwa hapo niko na mtumishi wa Mungu mama nabii. Nabii akapiga tochi kwenye ulimwengu wa roho akasema huyu anakufa, muondoeni leo. Wangapi wanajua isaidii sana? Ha? Nikawasikiliza, akasema okay. Nikatoka nje. Nikasema Baba asante. Maovu wala mabaya hayawezi kukaribia hema yangu. Sio tu kwamba yule binti hatakufa, bali ataishi asimulie matendo makuu ya Mungu. Kwa hiyo nikaanza kuomba, nimetia msimamo. Ibilisi anasema wewe, ngoma mmekaa nayo mwezi mzima yo inazidi kuwa mbaya. Alafu anasema hata kufa bali ataishi asimulie matendo yepi. Lakini neno linasemaje? Maovu wala mabaya wala tauni haiwezi kukaribia nini? Hema yako. Kwa hiyo nikatia nikaanza kunena kwa lugha hapo nje. Kila anasema no no no, maovu wala mabaya hayawezi kukaribia hema yangu. Na kwa sababu hiyo yule binti ataishi na kusimulia matendo makuu ya Mungu. Maovu wala mabaya yameshaingia, I don't care amefika hajafika. Neno linasema kwamba maovu hayawezi kukaribia hema yangu wala mabaya hayawezi kukaribia. Lakini imeshafika, I don't care. Neno linasema. Nachofanya nini? Nalazimisha mazingira yakubaliane na kile ambacho neno limesema. Nikaikanyagia hapo kama nusu saa. Ilikuwa usiku, nikaingia nikalala. Kesho yake alfajiri nimeshtuka, nikapata sinema. Nikamwona yule binti yuko bichi. Kapiga pamba nyepesi, yuko na Bwana Yesu anakimbia wanacheza. Amenenepa, yuko safi, hujawahi kuona. Nikajua ngoma imetoka. Unajua kitu? Hakufa. Anaishi mpaka leo hii. Nilichofanya nini? Nilipokubaliana na kile ambacho neno limesema, Nika-activate, nikaamsha imani na maisha ya Kristo ambaye ni yeye mwenyewe Kristo ndo anaweza kuishi. Kristo akaanza kuishi ili imani yako isiingie kazini. Na kumbuka, pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Ndio maana unakuta matokeo hayatokei. Haiwezekani ukasema, Baba, katika jina la Yesu Kristo ninaamini kuwa wewe ni ulinzi wangu, wewe ndio nini ngao yangu na thawabu yangu kubwa sana, umenizunguka pande zote, na huyu jamaa ananivizia mtaani, wanataka kunidhuru, hawatakaa waweze. Karabakose korosho. Ndugu, tutoke. Umetaka kutuambia kwamba wewe ni shujaa, Bwana anakulinda, lakini unaogopa kutoka nje. Wangapi wanaona hatua zako zinakwenda kinyume na unachosema? Na? Umeomba Bwana labda akusaidie kwenye mitihani ama akusaidie kwenye interview ya kazi, umeenda umefanya katika jina la Yesu Kristo, unasema naamini, alafu bado unaogopa kupokea simu. Anasema utaniambia nimefeli. Sema mambo yote mema yanayohusiana na ustawi wangu Mungu amekwisha kuyafanya na kuyaandaa kupitia neema yake, na amenipa imani ya Kristo ili kupitia hiyo niweze kuishi maisha ya Kristo. Kila ninapochukua hatua sawa sawa na neno la Mungu lilivyosema, inamruhusu Kristo kuishi maisha yake kupitia mimi kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hiyo ndio habari njema.